KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, kama nilivyomwambia kameramani tumfuate sister mwenyewe ndo huyu hapa, naye mpambanaji anapambana. Hivi nikuulize kitu kimoja, mdau wa KASACO Media, ushawahi kuona chinga wa kike? I think bado hujawahi kumuona. Sasa leo umemuona na tutakwenda kumuuliza baadhi ya maswali atujibu sahihi. Maswali unayojiuliza wewe, mimi mwenyewe najiuliza hivyo hivyo. Kwa hiyo utapata majibu hapa hapa. Wewe unasemaje habari?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kinyonge?
Hamna. Ndo hivi hivi nilivyo.
Mishe zinaenda lakini
Mdogo mdogo tu.
ndio nakwambia mdogo mdogo mwendo.
Ndo hivyo.
Naona unazidi kupambana, unapambana hapa kama kawaida eh.
Ndio, napambana hivi hivi.
Ni vizuri lakini kidogo inashangazisha na ina kila mtu ana question kwenye kichwa chake, why hatujawahi kuona chinga wa kike eh? We imekuwaje? Yani imekuwaje kuwaje kwanza?
Kawaida tu. Yaani ni kawaida. Kila kazi, yani kazi yoyote ukiona unaiweza unafanya tu, hata ukiwa mwanamke nini unafanya.
Unafanya na uoni jau, ukiangalia hapa ni wanaume tu ndo wamejaa, afu upo wewe nini
Ndo hivyo. Hakuna shida yoyote.
eh?
Yaani tunakaa nao fresh tu.
Naishi nao vizuri, hamna shida yoyote ile kabisa.
Shida ndio. Hamna shida.
You know wewe ni mzuri, afu hapa kuna vijana hawajaja kukububuzi kweli?
Hamna.
Unajua kuna ile hapa tuna mtoto wa kike hapa kuna kule kujikosha kosha nini
Hapana, tunaheshimiana tu kama kawaida.
eh, kama kawaida kaka na dada, au sio?
Ndio. Ndio.
Vipi na wewe biashara yako imeendaje kuanzia asubuhi mpaka saa hizi?
Yaani biashara yangu mdogo mdogo tu mambo yanaenda.
Lakini kuna muda niliona wateja walikuwa ni wengi sana, ulikuwa upo busy, maana nimekusubiri sana, ulikuwa upo busy na wateja kidogo, leo siku imeenda.
Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ndio.
Au ndio ile wanasemaga mwanamke kwanza ndo anatangulia.
Hapana. Inatokana tu na biashara ulivyo navyo. Ndio.
Hivi ilikuwaje kuwaje kwanza, yani kiasi kwamba ukawa umependa kazi hii hapa ya umachinga?
Mimi nimeipenda kwa sababu angalau inalipa kidogo.
Inalipa.
Ndio maana sasa nikaona nifanye, hakuna shida.
Okay, na una muda gani kwenye kazi hii hapa?
Miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Unapiga tu kazi ya umachinga.
Yeah.
I see. Watu ni wapambanaji. Jamani, kuna watu wapambanaji. Hawachagui kazi. You know, kuna ile kuna wanawake wengine sawa, wenyewe wapo kwa ajili ya kuchagua kazi. Unaona kama kazi hizi hapa nakwambia amna, mimi siwezi nikafanya hii kazi, ipo nje sana, afu kazi ya dharau. Yeye anataka labda akae sehemu fulani hivi amazing, yani akikaa hivi amekaa, mteja anamfuata mwenyewe tu, anakwambia chagua hapo. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mabinti kama hao wewe unawashaurije ambao wanachagua kazi, yani wanabagua kazi?
Sio vizuri mi, yani kuchagua kazi ni dalili ya umaskini, cha kwanza hicho.
Kabisa.
Sasa natakiwa kila kazi unayoona kama unaweza we ifanye tu, hakuna shida yoyote. Usiangalie eti watanicheka au nini.
Ndio.
Sio vizuri. Ndio.
Lakini kipindi umeanza kazi yako hii, hamna watu ambao labda walikuja na kukatisha tamaa, wewe unafanyaje hii kazi eh? Hivi ukijiangalia wewe na hiyo kazi kweli mnaendana na vitu kama hivyo, hiyo kwa kutokea?
Imetokea sana. Watu kama hao hawakosekani. Ndio hivyo, lakini sasa ukitaka kufanya kazi usiangalie watu wa pembeni eti wanasemaje. Hamna. We pambana tu.
Wewe fanya.
Ndio hivyo.
Ni vizuri sana. I think kama ulivyoongea kuwa una miaka 2 kwenye kazi hii hapa. Na vipi umesimama mwenyewe au kuna mtu ambaye anakupusha, nikimaanisha management labda yupo nyuma yako anakusaidia 1 2 3?
Mimi na mume wangu tu.
Wewe na mume wako tu ndio mnapambana.
Ndio. Yeah.
Jamani, mbona mume mwenyewe hayupo hapa au naye yupo kwenye mishe zingine?
Yupo kwenye mishe zingine.
I say, inaonekana wote ni wapambanaji kwa kweli.
Ndio.
Wapambanaji wapo jamani. Sio mwanaume wewe umekaa nyumbani mwanamke ndo anaenda kutafuta, au mwanamke umekaa nyumbani mwanaume anaenda kutafuta. Yeye anakuambia hivi, chibaba wake anatafuta naye yuko anapambana. Afu ukiangalia umachinga. Alafu sasa kwenye kazi hii hapa umachinga ni kitu gani ambacho ni kikubwa sana afu cha thamani ambacho ushawahi kununua kupitia kazi yako hapa?
Ni vingi sema tu, siwezi kuelezea hapa. Lakini vipo vingi.
Ningeomba tu utaje basi hata kimoja au viwili tu hivi.
Yaani hata kiwanja hivyo. Yeah.
Uwanja. Sasa hiyo ni babu kubwa. Uwanja, kununua uwanja wewe sio akili ya utoto au sio utoto. Ni upambanaji, yani ni watu wanapambana mpaka amefikia kununua uwanja, eh? Vitu kama hivyo. Aisee, mdau wa KASACO Media bado tunaendelea kuwasaka.
Okay, ni sawa. Na ni changamoto gani ambazo labda mnapitia au wewe tuongee kiwewe kama wewe, ni changamoto gani ambayo unapitia ukiwa hapa kazini kubwa kuliko?
Yani kwa mfano kama mvua ikinyesha, napitia changamoto sana.
Ndio.
Kunyanyua bango na
Yeah, I see.
yani hiyo ndio changamoto na yeah.
Ndio changamoto hiyo. I see, anakuambia hivi changamoto ni mvua. Mvua ikinyesha anapata tabu sana kunyanyua. You know sisi wanawake kidogo yani tunakuwa hatuna nguvu sana kivile, yani inakuwa hivyo. Kwa hiyo changamoto yake yeye ni hii hapa kunyanyua hichi hapa mvua ikinyesha. Kwa hiyo inampa changamoto kubwa sana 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 sana. I say ndo kama hivyo. I think mimi nimemaliza mpaka hapo, nimefika mwisho. Mwanzo mpaka mwisho ulikuwa pamoja nami, so nimemaliza kama hivyo yani.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.